هو الله فاعرفه ودع فيه من وما دعاك ولم يترك طريقك مظلما، عن الحق نحو الخلق يدفعك العمى، تقدم إلى باب الكريم مقدما.
Abu Muslim al-Bahlani Arrawahi, mwanachuoni mcha Mungu ambaye amemaliza maisha yake katika silki ya qadha, katika kutatua matatizo ya Waislamu, katika kuwasaidia watu, na mwenyewe alikuwa akiandika katika fatawa zake na ukadhi wake anaandika, na ametoa hukumu hii Abu Muslim al-Bahlani, khadimu ash-sharia, yani mtumishi wa sheria. Tunajifunza katika ibara hii adhimu ya kwamba watu adhimu ni wale ambao daima ni wenye kujinyenyekeza kwa viumbe, ni wale wenye kujinyenyekeza kwa Allah mtukufu. Hawachukuliwi na kibri, hawachukuliwi na dharau, hawachukuliwi na manasib na vyeo wakawadharau watu, kama ilivyokuja katika baadhi ya mashairi ya wasemaji ambao wanasema ya kwamba kun kanajmi laha linadhirin ala safahati aljawi ala safahati almai wa huwa rafi'u wala takun kaddukhan ya'lu binafsihi ila tabaqati aljawi wa huwa wadhi'u. Kuwa kama nyota inaonekana katika maji, hali ya kuwa nyota hiyo ipo angani inang'aa, na wala usiwe kama moshi unajipandisha wenyewe angani, hali ya kuwa moshi huo hauna chochote katika heshima wala ihtiramu. Ndugu yangu katika iman, tunajifunza katika haya kwamba Imam Abu Muslim al-Bahlani rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu alikuwa ni mutawadhi, ni mwenye kujidogosha kwa ajili ya Allah subhana. Wa man tawadha lillah rafa'ahu Allah, na yule ambaye mwenye kujidogosha kwa ajili yake Allah subhana jalla jalalu, basi Allah mtukufu huwa anamnyanyua daraja zake katika dunia na anamnyanyua zaidi katika akhera. Qala al-Imam Salimi, anasema Imam Salimi rahimahullah, man lam yanal hadhan min at-tawadhu'i yurma bihi fi asfali al-mawadhi'i, yule ambaye atakuwa hana nasib fungu katika kujidogosha atatupwa katika sehemu iliyokuwa ya chini. Barakallahu fikum.
ومن لا له من ثروة العلم ثروة، فمن ثروة الدارين قد صار معدما.
Abu Muslim.
قضى الله أن العلم نور وحكمة، كما أن أصل الجهل شؤم وظلمة.